Na leo baba, tunakwenda kuzungumza juu ya nini? Karibu sana.
Bado kama ilivyo desturi yetu, siku ya Alhamisi tunafanya mafundisho juu ya liturujia, na kwa hiyo tungependa hata kipindi hiki tuwe na mwendelezo wa pale tulipoishia. Kama nikipenda ningeweza kuendeleza vizuri zaidi au kama utangulizi kwa msikilizaji ambaye huenda hakuwepo katika kipindi kilichopita. Katika kipindi hicho kilichopita, kama ulivyodokezea dada wa Upendo, ni kwamba tulisema kwamba kuna maadhimisho ya aina mbili ambayo yanatendeka sehemu ya uchaji Mungu, yani maisha ya imani mbele ya Mungu yanayofanyika na wanadamu, na ambayo tuliyataja kwamba kuna maadhimisho ya liturujia, lakini pia kuna maadhimisho yanayoitwa ibada moyo, ibada pendevu, ambayo kwa Kiingereza tunaita devotion au religious piety.
Ndio.
Basi hapo lakini tulihimiza kwamba katika hizo aina mbili, ile aina msingi kabisa ya hizo ya uchaji Mungu wa wetu ni ile ya kiliturujia. Na bado nikiendelea kumkumbusha msikilizaji wetu juu ya liturujia, tulisema kwamba kwa kweli ni liturujia ni sala rasmi, ni adhimisho rasmi ambalo kanisa linafanya, lakini linafanya hasa likikumbuka kwamba lenyewe ni mwili na Kristo ndiyo kichwa chake. Na kwa hiyo linapomsifu na kumwabudu Bwana, hilo tukio lote linatendeka kwa uwezo, kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Na kwa pamoja tunaadhimisha fumbo la Pasaka, na tukisema tu fumbo la Pasaka linaloadhimishwa kwenye kila tukio la kiliturujia, maanake tunaadhimisha mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, bila kusahau kwamba huyo Kristo hakuishia kwenye kufufuka, lakini pia alipaa katika utukufu, na huko anatukaribisha, anatuandaa kila mmoja wetu aweze kufikia utukufu huo.
Na ufufuko wa Yesu Kristo, ndio.
Na kwa hiyo ibada hizo tunazoziazimisha ni sehemu tu ya jitihada yetu ya kuonyesha nia yetu ya kumfikia Kristo mfufuka katika utukufu wake. Na katika mtaguso wa pili wa Vatikani, mtaguso huu ulitukumbusha jambo la maana sana uliposema kwamba liturujia, jamani, ni kilele ambapo shughuli ya kanisa inaelekezwa, lakini pia ni chemchemi ambayo nguvu zake zote zinatiririka. Kwa hiyo ni kama kusema hatuwezi kuwa na kanisa bila hayo maadhimisho rasmi ya kiliturujia. Hilo tulisoma katika hati au constitutio ya inayohusu liturujia namba 10. Hayo yote yanalenga kusema kwamba kwa kweli kanisa ni la kiumwilisho, tukimaanisha kwamba ingawa kanisa ni taasisi ya kibinadamu, yani kuna wanadamu wanaohusika ndani mwake, lakini kanisa lina sura ya kimungu, na kama tulivyosema hapo awali, linaongozwa na Roho Mtakatifu, na hivyo mafundisho yake yote hayabadiliki, hata kama uelewa wake utakuwa unatolewa kwa namna tofauti katika nyakati mbalimbali. Yale mafundisho ya msingi ya kiimani hayabadiliki, ili kwa sababu ukweli wa kimungu ni wa milele, hauwezi kubadilika kadiri ya nyakati. Kinachobadilika ni namna tunavyouelezea ule ukweli ili watu wa nyakati zote waweze kuuelewa. Na kulingana au kadiri ya katekisimu ya Kanisa Katoliki inasema vizuri tu kwenye namba 1071 hadi 75, inabainisha kwamba liturujia ambayo ni tendo takatifu lililo bora zaidi ndiyo kilele ambacho utendaji wa kanisa kama tulivyosema hapo awali huelekezwa, na pia ni chanzo ambacho mamlaka yake yote hutoka. Na kwa sababu hiyo basi kanisa linatamani sana kwamba ibada za kiliturujia zimlenge Mungu, kumfahamu Mungu na mafundisho yake na njia zake, na hivyo chochote kile ambacho kinaliondoa kanisa kutoka kwenye hiyo njia kuu kufanya maadhimisho kwa ajili ya Mungu, basi yanapaswa yafanyiwe kazi, yaweze kurekebishwa, ili kwamba kweli ibada zetu za kiliturujia ziweze kutukutanisha na Mungu. Na tunapofikia hapo, kuna maswali ambayo ni bayana ambayo niipenda kuyatoa ili kwamba Yatusaidie kujua umuhimu wa hiki kipindi tunachokifanya cha liturujia. Maswali haya ni kama haya, kwamba waamini kama wako makini watagundua kwamba kuna tofauti kubwa kati ya maadhimisho yaliyofanyika ya karamu ya mwisho aliyoyafanya Yesu siku ile ya Alhamisi Kuu na misa ambayo inaadhimishwa daima, hata ile misa kuu kabisa ambayo wakili wa Petro, yani Papa, anaiadhimisha pale Roma. Kuna tofauti kidogo, kwa sababu nyakati kadri zilivyokuwa zinakwenda, lile ambalo Yesu aliliazimisha kwenye karamu kuu basi limeweza kuwekewa nyama ili kwamba moyo wetu wa kibinadamu uweze kulielewa vizuri zaidi na kuliazimisha kwa furaha.
Mhm.
Na pia kuna hata swali jingine, kwa mfano kuna tofauti kati ya ubatizo ulivyokuwa unafanyika kwenye zile karne za kwanza za Ukristo na namna tunavyotenda leo, tunavyobatizwa.
Mhm.
Kwa mfano watoto wachanga, watoto wachanga hawakubatizwa kutoka kwenye zile karne za kwanza za Ukristo.
Ndio. Mhm.
Wataanza kubatizwa mara baada ya teolojia kusonga mbele, kuelewa juu ya fumbo la ubatizo na kupitia mafundisho ya mababa wakuu wa kanisa kama vile Mtakatifu Agustino aliyesema kwamba neema tunayoipata kwenye ubatizo hatuwezi kuisubiri tu mpaka tukiwa watu wazima. Hata watoto wanahitaji neema hiyo, wanahitaji kuondolewa dhambi ya asili.
Mhm.
Na kwa hiyo hata namna ya kuiadhimisha ni tofauti leo tukilinganisha na ubatizo ulivyoadhimishwa kwenye karne ya kwanza, ya pili na ya tatu ya Ukristo. Na kwa hiyo tena hata tunajiuliza ni kwa nini kuna mabadiliko hayo yote, au kwa nini sherehe mbalimbali za Kristo zinaadhimishwa kwa tarehe tofauti tofauti. Hayo yote yanaweza kupata majibu yake katika kipindi hiki. Na hata nikitaka kuwapa mfano mdogo tu, mtaona kwamba hata siku za karibuni kumefanyika mabadiliko. Mabadiliko katika kile kitabu rasmi cha maadhimisho ya kanisa kinaitwa Misale ya Altare.
Mhm.
Na basi kutoka baada ya mabadiliko katika hiyo Misale ya Altare, hata misale ile tuliyozoea kuita ya waamini, ile kitabu kidogo ambacho waamini tunanahimizwa tukitumie nyumbani, kwenye jumuiya, lakini pia hata tunapoenda kwenye adhimisho la Jumapili, basi kumefanyika mabadiliko.
Mm. Kuwa nacho. Ndio.
Mabadiliko yote yanalenga kutuweka karibu zaidi, yani tunapoadhimisha maadhimisho yetu yafanyike vizuri zaidi. Na kwa hiyo basi tumeanza kusema na tutaendelea kusema kwamba kipindi hiki cha Mngurumo wa Sifa kinalenga kwa kweli kujibu hizo shauku zetu za kiliturujia. Ili kwa lengo gani? Ili kwamba ufahamu wetu uweze kukua, lakini pia hata tutakapoadhimisha, tutakapoona ibada inaadhimishwa, tutaweza kushiriki vizuri zaidi, kwa sababu uelewa wetu umepanuka, uelewa wetu umekua. Na ili basi, ili tuweze kuelewa ilikuwaje liturujia ilianzaje na baadaye inakuwaje leo tunaadhimisha kwa namna tunavyoadhimisha, basi nikukaribishe mpendwa msikilizaji, uambatane nami ili niweze kukufundisha kidogo juu ya historia ya liturujia kwa kadiri ya nyakati au karne mbalimbali zilivyokuwa zinaendelea. Na hapa niweke bayana kwamba juu ya mabadiliko mbalimbali tunayoyaona, lakini kuna vitu vya msingi vilifanyika. Kwa mfano, katika milenia ya kwanza, tunaposema milenia tunamaanisha miaka 1000, kwa hiyo ni kipindi kirefu kidogo.
Mhm. Ndio.
Basi katika mnyumbulisho huo wa historia ya liturujia katika milenia ya kwanza tunaona kwamba kuna mambo muhimu ya kiliturujia, lakini yale mambo ya kimsingi yanafanana kadiri kama yanavyoazimishwa kati ya kanisa Katoliki la Magharibi na kanisa Katoliki la Mashariki.
Mhm.
Na katika milenia ya pili basi tutaona kwamba ilitokea kidogo ulegevu katika namna ya hata ya kufanya maadhimisho au mvutano fulani wa mambo yaliyohusu imani kati ya Magharibi na Mashariki. Lakini basi kanisa la Magharibi ambalo daima linazingatia marekebisho yanayojenga, marekebisho yanayoboresha namna yetu ya kuamini na kuadhimisha, Basi tutaona itafanya marekebisho kadhaa ya kiliturujia, marekebisho ambayo tunayaona vizuri zaidi katika hati zake za mtaguso wa pili ule wa Vatikano.
Vatikano.
Na kwa kuchunguza maendeleo hayo ya kiliturujia, basi tunaweza kutofautisha hatua kadhaa. Hatua ziko nyingi, lakini basi katika hata vipindi vijavyo nitazidi kufafanua hizo nyakati, vipindi vitano vikubwa vya kiliturujia, namna ambavyo tulivyosonga mbele. Kama nitaanza kuitaja hapa kwa haraka haraka kisha baadaye nitavinyumbulisha, lakini basi niseme kipindi cha kwanza ni kipindi kile cha nyakati za mitume, takriban ile karne ya kwanza hadi kifo cha mtume wa mwisho. Na tunajua kwamba mtume wa mwisho aliyekufa ni Yohane Mtume, ambaye anakufa kwa kadiri ya mwaka wa 100. Lakini pia kuna kipindi cha pili. Katika hicho kipindi cha pili tunagundua kwamba mara baada ya mitume kanisa linaanza kuteswa na wale ambao walikuwa hawaamini. Na kwa hiyo hata maadhimisho yake ya kiibada yatafanyika kwa siri kwenye yale mashimo, kwenye yale maandaki yanaitwa catacombs. Wataanza kusali huko, lakini bado wako imara katika kuadhimisha liturujia kwa namna mbalimbali. Katika kipindi cha tatu tunaita ni kipindi cha amani ya kanisa. Nini kinachotokea? Kwamba katika dola ya Kirumi anaingia mfalme au kaisari ambaye ni Mkristo, ambaye tunafahamu kwamba ni Konstantini, ambaye katika makubaliano kwa mfano ya Milano yaliyofanyika mwaka 313, pale atatoa kibali kwamba Wakristo wanaweza kuishi kwa uhuru wote na Ukristo utatangazwa kuwa dini ya dola ya Kirumi. Na kwa hiyo basi nchi mbalimbali za huko Ulaya, na tukumbuke kwamba wakati huo dola hiyo ya Kirumi ilikuwa inakwenda hadi Afrika ya Kaskazini. Na kwa hiyo basi imani itaanza kuishiwa kwa uhuru zaidi, na kwa hiyo itasambaa katika dola yote ya Kirumi. Na wakati huo basi ni wakati pia muhimu katika hiyo mwendelezo wa kiliturujia. Tutaona mambo mbalimbali ambayo yanatendeka katika nyakati hizo. Katika kipindi cha nne cha historia ya liturujia, basi tunaona kwamba hicho kipindi kwa kweli kinaongozwa na mtaguso wa Vatikano wa pili, huo ambao ulifanyika kati ya mwaka 1962 hadi 65. Hapo kanisa linafanya marekebisho ya kiliturujia ambayo mpaka leo tunayatumia. Tukitaka kutoa kwa mfano mdogo wa marekebisho yaliyofanyika wakati huo, mtaona kwamba ibada ya misa itaadhimishwa, padre halazimiki tena hata kuwa tena anaangalia ukutani, anaielekea altare. Padre atasimama kati ya altare na watu, lakini atakuwa anawaelekea watu.
Tazama waamini.
Na hiyo ina maana kubwa sana ya kiteolojia. Kwa hiyo basi vipindi hivi tutavifuatilia vizuri na tutaona hata manufaa yake. Hatimaye basi kuna kipindi cha toka huo mtaguso wa pili wa Vatikano mpaka leo kanisa bado limeendelea kufanya marekebisho mazuri ili kuweka mambo ya kiliturujia vizuri. Kama basi ndugu mpendwa mtangazaji unaniruhusu, basi nitaanza leo hata kudokeza hizo karne kwa karne marekebisho ambayo waliyafanya. Ninaweza kuendelea?
Mimi nakuruhusu endelea baba.
Basi kipindi cha kwanza niseme kinajumuisha karne kadhaa ambazo sasa niseme karne tatu zile za kwanza. Na kwa kipindi hicho tutakiita kwa kifupi liturujia nyumbani. Ni kwa sababu kisababu gani kiitwe liturujia nyumbani? Kwa sababu ukumbuke kwamba nyakati hizo nyumba za ibada zilizokuwepo kwa kweli zilikuwa ni sinagogi, masinagogi au mahekalu, lakini yote yalikuwa ni ya Wayahudi. Wakristo hawakuwa bado na miundombinu, majengo ya kusalia. Kwa hiyo ibada, sala nyingi zilifanyika katika majumba ya watu kwa zamu, mtindo ambao polepole hata nyakati zetu tumeuiga pale tunapokutana kama jumuiya ndogo ndogo.
Jumuiya ndio.
Tunakutana kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu, kupeana habari juu ya maendeleo ya jumuiya yetu, lakini pia nyakati kadhaa Tunatembelewa hata na mapade kwa ajili ya kuadhimisha misa.
Mhm.
Hili swala la kusali katika familia ya mmoja wetu halikuanza leo.
Ndio.
Ni sifa kabisa ya kanisa katika zile karne zile tatu za kwanza.
Mwanzo za kwanza.
Ndani ya hizo karne tatu ya kwanza za kwanza kuna mambo kadhaa ambayo nataka niweke bayana ili hata mpendwa msikilizaji aweze kuyafuatilia. Jambo la kwanza, namna ya kuadhimisha liturujia ya neno.
Mhm.
Wakati huo kama nilivyotanguliza kuwaambia kwamba Wayahudi wa Kristo walitengwa toka masinagogi ya Kiyahudi, sawa?
Ndio.
Lakini basi waliendelea kufanya ibada yao, ibada ambazo lakini kwa sababu asili yao ilikuwa bado kwenye dini ile ya Kiyahudi, ibada ambazo kwa mbali mfumo wake ulifanana na zile ibada za Kiyahudi.
Kiyahudi.
Walipokutana basi walisoma maandiko matakatifu, maandiko ambayo baadaye yalitolewa tafsiri au kwa lugha ya leo tungesema mahubiri.
Mhm. Ndio.
Lakini pia katika ibada hizo walisali, walitoa sifa kwa Mungu.
Mhm.
Bado katika liturujia ya neno tunaona kitu kingine kwamba kusanyiko lilisimamiwa na mitume au wale ambao walioteuliwa na mitume, wengine hata waliitwa hata manabii. Lakini basi washiriki mbalimbali ambao walishaombewa wakapewa karama ya pekee ya Roho Mtakatifu ndio ambao waliosimamia hayo makusanyiko ya Wakristo, walioongoza ibada na hata hiyo karamu ya kumega mkate.
Mm. Mhm. Mhm.
Nizidi kusema kwamba hapo hapo kwenye liturujia ya neno, maombi na sala vilitolewa kwa mtindo huru. Yaani badala ya kuchukua karatasi au kitabu ambacho sala zote zimeandikwa, basi watu kutoka tu moyoni hizo sala walizitoa.
Mhm.
Hizo sala huru kwa mtindo huru ziliweza kutolewa. Lakini basi baadaye tutakuja kuona namna gani ambavyo sala za kanisa zinaratibiwa kiasi cha kuja kuandikwa. Bado tuko kwenye hizo karne tatu za awali za Ukristo.
Tatu za kwanza. Mhm. Ndio.
Tuongee kidogo juu ya liturujia sasa ya Ekaristi. Hapo awali nimeeleza kuhusu liturujia ya neno.
Ya neno, ndio.
Kwenye liturujia ya Ekaristi tunakumbushwa kwamba Wayahudi wa Kristo waliendelea kukutana kwa ajili ya kuumega mkate kama kielelezo au kama adhimisho la karamu ya Bwana.
Bwana.
Na nikisema tu karamu ya Bwana, ina maana ni kile kinachoiga tukio lile ambalo Yesu alilifanya siku ile ya Alhamisi Kuu.
Alhamisi Kuu, ndio.
Nikisema kuiga, mtu asije akaelewa kwamba ile karamu inakuwa ndogo. Hapana, katika kila adhimisho la karamu ya Bwana, basi tunasema hilo adhimisho ni adhimisho kama lile lile la Yesu ambalo aliliadhimisha katika kile chumba cha juu siku ile ya Alhamisi Kuu, lakini toleo halisi ambalo Yesu analifanya atalifanya siku ile ya Ijumaa Kuu pale msalabani.
Mhm.
Bado tunaendelea na hii liturujia ya Ekaristi katika karne tatu za kwanza.
Mm.
Tutagundua kwamba polepole nyumba za binafsi zilikuwa tena haziwezi kutosha kuwapokea watu wote ambao walihudhuria ibada, na kwa hivyo wakaona sasa namna gani wafanye, badala ya wote kwa sehemu moja kukutana katika nyumba ya mtu mmoja, basi walijigawa, familia kadhaa zikutane katika nyumba moja, familia kadhaa zikutane katika nyumba zingine, na kila walipokutana waliazimisha pia hiyo karamu ya Bwana.
Mm. Mhm. Mhm. Ya Bwana, ndio.
Lakini basi huku kutenga familia kadhaa kutoka kwenye kundi kubwa kama walivyozoea kusali mwanzo, zilileta changamoto nyingine kama aina fulani ya mgawanyo, kwa sababu kumbuke kwamba atakayesimamia kikundi kimoja ni tofauti na kikundi anayesimamia kikundi kingine, na kwa hiyo ilileta kidogo kama picha fulani ya mgawanyiko.
Mm. Mhm. Kingine. Mm. Ndio.
Lakini yote kwa yote tunatambua kwamba nyakati hizo mlo wa sherehe ya Ekaristi ulithibitishwa rasmi kusema kwamba huo mlo ni karamu ile ile ya Bwana na sio tu kama chakula cha jioni ambacho jumuiya au familia imekutanika na kuadhimisha.
Mm.
Basi bado tuko kwenye hizo karne tatu za mwanzo. Miaka ya 150 baada ya Kristo alafu tutahitimisha.
Ndio. Karibu baba.
Basi niseme kwamba kipindi hicho kinaitwa kipindi cha Mtakatifu Yustino Shahidi. Lakini basi Yustino anaandikaje? Anathibitisha kwamba wote waliokuwa mijini au mashambani walikusanyika pamoja kwa ajili ya adhimisho la kijumuiya, na basi kumbukumbu za mitume na maandishi ya manabii yalisomwa. Kwa hiyo hapo kuna ongezeko, badala tu ya kusoma neno la Mungu na kutoa maombi, lakini pia hata maandiko mengine ambayo mitume waliacha yalianza kusomwa kwa ajili ya tafakari ya jumuiya ya waamini.
Waamini, ndio.
Mwongoza ibada katika nyakati hizo, anasema Yustino Shahidi, mwongoza ibada alitoa mahubiri akiwahimiza wasikilizaji basi kuweka katika maisha yao mafundisho hayo ambayo yalitolewa, na kisha wote walisimama kwa pamoja wakatoa maombi.
Ndio.
Sasa wakati huo yakaanza sasa kuandikwa. Baada ya kipindi kile cha kwanza cha maombi huru, basi baadaye yalianza kuandikwa, na kwa hiyo ushuhuda mbalimbali pia uliendelea kutolewa.
Kuandikwa.
Basi niseme pia kwamba Yustino anathibitisha kwamba kati ya maendeleo ya kiliturujia ya karne hizo za tatu za kwanza yaliyofanyika, tunaambiwa kwamba kulianza kutumika sio tu mkate na divai, lakini kwenye divai waliweka pia na maji kidogo kama kielelezo cha kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu mtu. Kwa hiyo waliweka maji ambayo hata katika ibada za leo yanawekwa, na wakati yanapowekwa kwa kipindi cha leo mtaona padre ana maneno fulani anayasema kimya kimya, lakini anachomaanisha ni kweli kuunganisha fumbo la kimungu na fumbo la ubinadamu.
Kama ambavyo tunashuhudia sasa. Kibinadamu.
Na nyakati hizo basi, karne hizo za tatu za kwanza, tutagundua kwamba neno amina litaanza kutumika katika maadhimisho yao. Na pia karamu iligawanywa kati ya waliohudhuria na wale ambao hawakubahatika kwenda kwenye ibada au kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya rasmi, basi mashemasi walichukua karamu waliwapelekea nyumbani. Kwa hiyo mtaona kwamba hata nyakati zetu wagonjwa bado wanapelekewa Ekaristi. Kumbe ni tukio ambalo limeanza nyakati nyingi, miaka mingi iliyopita.
Ndio, ni kweli.
Na hatimaye basi niseme kwamba tabia mojawapo ya liturujia katika karne tatu za kwanza za Ukristo, tunaambiwa kwamba wale wenye uwezo zaidi wa kiuchumi kila mara walipokuja kwenye maeneo ya makutano ya kiibada walileta vitu fulani. Vile vitu vilikusanywa, vikahifadhiwa kwa msimamizi, na vilikuwa ni msaada mkubwa sana kwa ajili ya kuwapelekea yatima na wajane. Na kwa hiyo hata leo tunapoongea juu ya matendo ya huruma, mkumbuke kwamba yameanza kwenye karne zile tatu za kwanza, ambapo licha ya maadhimisho ya kiliturujia basi ukarimu ulitendeka. Asante. Historia ya kiimani katika Biblia, na katika hizo namba mojawapo ni 40. Kwa hiyo basi tusiache kuitumia hiyo namba vizuri katika mema kama vile ambavyo ilivyo mtindo wetu wa kawaida wa Ukristo. Karibu.
Haya, asante baba. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Nipende kutoa pongezi nyingi kwa misionari ambaye ametushirikisha hayo yote. Swali langu, kama tunafanya mengi kwa kufuata utaratibu na historia kadiri ya liturujia, je, utaratibu wa muamini kutofanyiwa ibada pale anapofariki ikiwa alitoka kinyume na kanisa ulitokea wapi?
Kwa kweli katika desturi ya kanisa daima wamesema kwamba ibada na sala zinafanyika kwa wazima na wafu. Lakini basi katika miaka ya karibuni kuna watu wameanza kuwaza kusema kwamba je, yule mtu ambaye katika maisha yake hakuzingatia mambo ya imani ni kama vile alichagua kuwa mbali na Mungu.
Ndio.
Sasa kwa nini baada ya kufa kwake sisi tukakutane kusali, kumwombea? Kwa hiyo basi hapo imetokea sasa misimamo miwili, lakini kanisa aliyumbi.
Ndio.
Kuna watu watakaosema kwamba hata katika tukio la mtu ambaye hakufuatilia mambo ya imani au hata wakati mwingine amejiua, okay, vibali maalumu vimeweza kutolewa vya kwenda kuadhimisha au kwenda kusali, kwa maana kwamba inakuwa ni tukio, ni fursa hata ya kuwainjilisha wale waliohudhuria ya kuwafariji wale ambao
Wanasema Yesu alikula Pasaka au hakula? Na kama alikula, alikula kwa muda wa siku ngapi hiyo Pasaka?
Tunaposema kwamba kula Pasaka, mlo wa Pasaka katika maana yake kabisa tunachomaanisha ni ile karamu kuu. Na kwa hiyo karamu ile Yesu aliila kwa muda gani?
Mhm.
Kwa kweli haiwezi kuwa muda mrefu zaidi, kwa sababu jioni ile mtakumbuka kwamba Yesu alikamatwa.
Mhm.
Lakini pia Pasaka kwa kuwa tulisema kwamba inamaanisha mateso, kifo na Yesu kufufuka, basi katika tukio zima Yesu ndiye ni muhusika mkuu. Kwa hiyo hatuwezi kumtoa Yesu katika tukio la Pasaka. Hatuwezi kumtoa. Yeye ndiye ni muhusika mkuu. Sisi tutashiriki naye kwenye hiyo karamu, tutashiriki naye kwa kutafakari mateso yake, lakini pia tunayo matumaini makubwa kwamba tutashiriki pia kifo katika imani na tutashiriki pia ufufuko wake.
Sawa. Ubatizo wa siku ya Pentekoste ulifanyika mto gani?
Sijui labda kama sijui watu wanasoma maandishi kwa namna tofauti.
Mm.
Ni kweli kwamba hapa kuna mawazo mawili, huyo muulizaji anachanganya.
Mhm.
Kuna watu wengine ambao wanaofikiri kwamba ubatizo ili ufanyike lazima ufanyike mtoni, yaani kama vile Yohane Mbatizaji alivyokuwa anabatiza
Mm.
Anabatizwa.
pale mto Yordani.
Mm, mm.
Na hata Yesu alikwenda kubatizwa kwa malengo kadhaa ambayo tulielezea katika sikukuu ile ya ubatizo wa Bwana.
Mhm.
Pentekoste hao watu hawakukutana mtoni, wamekutana mjini Yerusalemu.
Mm.
Na kwa hiyo ubatizo unaotokea pale haukufanyika mtoni, sawa?
Mm.
Mhm.
Na hapo hapo kwenye wazo tu la ubatizo nimkumbushe msikilizaji wetu hata huyo aliyeuliza kwamba katika kanisa letu Katoliki tunafundisha juu ya ubatizo wa aina tatu, sawa?
Mm, mm.
Mhm.
Kwa hiyo kuna huu ubatizo wa maji.
Mhm.
Mhm.
Maji yanaweza kuwa kwenye mto fulani au hata maji ya kumwagiwa kwa kutumia tu chombo fulani.
Mm. Mm.
Huo ni ubatizo kamili, sawa?
Ndio.
Ili mradi kwamba mtu atabatizwa kwa kadiri ya matakwa au namna ya kanisa.
Mm.
Kwa hiyo atatamka ile kanuni ya kubatizwa, anabatiza kwa jina la kanisa, sawa?
Ndio.
Mhm.
Lakini pia kuna ubatizo wa tamaa. Kwamba mtu aliisha anatamani kubatizwa lakini katokea kwamba hakupata hiyo fursa, huyo amepata huo ubatizo wa tamaa.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini basi kuna ubatizo pia wa ubatizo wa maisha ya ushahidi wa kiimani, yani kwamba mtu hata kama kumwagiwa maji lakini ameishi imani yake akauawa kifo dini, huo pia ni ubatizo. Lakini basi tutambue kwamba ubatizo unatendeka kwa jina la Utatu Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye kwa kweli ni mwezeshaji wa sakramenti nyingi, na ndio maana tunasema kwamba hata mitume kwa nyakati zile walikuwa wanawawekea watu mikono, wanampokea Roho Mtakatifu, kama vile ambavyo katika tukio lile la Petro anayeenda nyumbani kwa Korneli, anawawekea, anawahubiria, anawawekea mikono, wanampokea Yesu. Wale wana imani kamili kabisa, wamepokelewa katika jumuiya ya kiimani.
Sawa, dakika ikiwa ni ya 17, kuna swali jingine hapa. Kama mapadri na maaskofu wanasimama kwa niaba ya mitume, kwa nini padri anapoenda kigangoni anadai hela ya mafuta wakati sadaka na zaka zote anabeba? Hiyo ikoje wakati mitume walifanya kazi bure?
Basi kwa kweli wasikilizaji wetu wanafurahisha, lakini basi tunafurahi kwamba wanapata fursa hii ya kuuliza maswali yao, na sisi ni jukumu letu kuwajibu.
Mm.
Mhm.
Kwa kweli maaskofu ndio ambao wanasimama badala ya mitume.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo katika zile ngazi za ukuhani tunasema kwamba askofu ana utimilifu wa ukuhani. Kwa hiyo mashemasi na makuhani wanashiriki ule ukuhani wa maaskofu ambao ni kielelezo sio tu wa ukuhani wa mitume, lakini ukuhani wa Kristo.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa tuseme Kanisa ambalo ni linaishi kwa kuendeleza manufaa ya kiroho pia linahitaji miundombinu ya kimwili. Tutahitaji kujenga makanisa, tutahitaji kufanya ukarabati, tutahitaji kuwasaidia maskini. Kwa hiyo ndio maana basi hata katika nyakati za ibada inafikia kuna kipindi ambacho sisi tunatoa kwamba tulijitoa tulipoenda kwenye ibada, tulijitoa nafsi yetu kwa Mungu, lakini pia tunatoa hata vile ambavyo Mungu alitujalia kama sehemu ya shukrani yetu kwa kanisa, ili iwezeshe jambo la kwanza, ili iwezeshe shughuli zote za kiliturujia, lakini jambo la pili ikasaidie maskini pamoja na kuwezesha hiyo miundombinu. Sasa yale matoleo ambayo watu wanatoa, hizo sadaka wanazotoa zinaweza zikakusanywa na kwa wakati huo akazichukua muhasibu wa parokia au hata akakabidhiwa paroko, lakini atazipeleka katika akaunti au parokiani, na mahesabu yake yanapaswa kwa kadiri ya desturi yetu ya kanisa yawe wazi ya mapato na matumizi, ili kwamba wale waliotoa uweze kujiridhisha kwamba hizo sadaka zao zimefanya ile kazi ambayo iliyolengwa.
Mm.
Asante.
Haya, ni mshukuru sana Ndahani Lukunya kutushirikisha jumbe za maswali ambazo zimetumwa kupitia ukurasa wetu wa YouTube ambao ni Mwangaza Digital. Sasa niangazie huyu pia ameuliza swali fupi sana, anasema toka Petro mpaka leo amefikia mapapa wangapi? John Samade kutoka Dinae.
Dada Upendo, jibu hilo kwa sababu ni swali ambalo tulishalijibu kipindi kilichopita. Hebu mkumbushe mpendwa msikilizaji.
Sawa, ni papa wa 266. Nimejibu sawa baba?
Ni sahihi.
Mm.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Mlugunya, imemalizika.
Haya. Maswali kwangu yameisha.
Kwa kuhitimisha baba, ili tukuruhusu pia ukaendelee na majukumu mengine ya utume.
Basi niseme nizidi tena kuwashukuru, niwashukuru wapendwa watangazaji, lakini niwashukuru pia wasikilizaji wetu ambao kwa kweli wanatusaidia kwa maswali yao. Sisi pia tunafundisha na mafundisho hayo tunayaendeleza sio tu leo, lakini basi hata katika hata Alhamisi ijayo tutazidi bado kuwahabarisha mambo mbalimbali yanayohusu liturujia. Karibuni katika hicho kipindi cha liturujia, lakini karibuni pia hata katika vipindi vyote vya Mungurumo na vipindi vingine ambavyo kituo chetu cha radio kinarusha.
Sijui nisemaje, kila mara ninapomruhusu baba afanye hitimisho ndio maswali yanazidi kuja.
Ndio maswali yanakuja.
Sawa, tujibu swali lingine alafu tuhitimishe sasa kwa kuhitimisha.
Haya, yapo kama mawili au matatu. Naanza na huyu anasema, mapendo daima. Je, ni dhambi Mkristo kuolewa au kuoa tuseme mtu wa dhehebu jingine, mfano akatolea Muislamu? Maana hiyo changamoto imekuwa kubwa katika maisha ya kuoana, imekuwa pingamizi kubwa. Anaitwa Martina. Haya, hilo ni moja. Kwa utaanza na hilo alafu tutauliza na jingine baba.
Tuseme kwamba jambo linaloshangaza ni kwamba kwa nini yeye swala la kuoa au kuolewa aliite kwamba ni dhambi.
Mm.
Tuwakumbushe wasikilizaji kwamba tunaposema dhambi
Ameuliza ni dhambi.
Mm.
tunamaanisha kuvunja kwa makusudi amri ya Mungu au amri ya kanisa.
Kanisa. Mm.
Kanisa ndio.
Swala la kuoana linazaliwa kutoka kwenye jambo jema tu la mapendo.
Mm.
Sawa?
Mm.
Sisi kweli tunampenda Mungu, lakini pia tunapendana kati yetu. Na upendo unavyozidi kukua unazidi kubadilika, kupanda ngazi tuseme. Kama watu walikuwa marafiki, basi wataenda kuwa wachumba, mpaka wataenda kujitambulisha kwa familia zao na kusema kwamba sasa sisi tunaoana. Sawa?
Ndio.
Ehe, basi. Kanisa letu Katoliki linahimiza sana kusema kwamba maisha bora ya ndoa yanachangiwa na mambo mengi, na ndio maana wanandoa wanaandaliwa. Mojawapo kinachostawisha ndoa kwa kweli ni umoja wa kiimani. Lakini haliondoi kusema kwamba Mkatoliki anaweza kuoa au kuolewa na mtu mwingine. Na ndio maana kanisa linaruhusu kuna ndoa mseto, sawa,
Mm. Mm-hmm.
Ndio.
ndoa kati ya Mkatoliki na wa dhehebu jingine, na hata kuna ndoa ya dini mchanganyiko kati ya Mkatoliki na Muislamu kwa mfano.
Jingine, naam.
Ndio.
Lakini katika hizo ndoa mseto na ndoa hiyo ya dini nyingine, tunatambua kwamba kuna kitu kinaitwa ruhusa maalum ya askofu ambayo kwa Kiingereza tunasema dispensation. Sawa?
Ndio.
Mhm.
Dispensation kwa sababu Kuna dispensation za aina mbili, ruhusa yenyewe ya kuoa au kuolewa, lakini pia hata ruhusa ya kutumia madhehebu, ibada tofauti ya kuadhimisha hilo tukio.
Ndio.
Lakini basi kuna sharti jingine linalotolewa kwamba Mkatoliki anapooa au kuolewa na mtu wa Mkristo wa dhehebu jingine, au atakapooa na kuolewa na Muislamu, sharti ni kwamba watoto iridhiwe kwamba watoto wabatizwe katika kanisa Katoliki, na kwamba huyo mwingine hata mlazimisha Mkatoliki kuhama katika Ukatoliki wake kwenda katika hilo dhehebu jingine la Kikristo au kwenda katika hiyo dini nyingine kama ilivyo Waislamu.
Katoliki.
Kwa hiyo basi, kwa kifupi tungeweza kusema sio dhambi kuolewa na mtu wa dhehebu au dini nyingine, isipokuwa taratibu zizingatiwe kwa sababu zina manufaa yake.
Vipi kama sasa tutolee mfano baba, na mimi nimepata swali hapo wakati unajibu swali la msikilizaji wetu. Amefunga ndoa pengine na mtu wa imani nyingine, na tuseme kabisa ni dini nyingine kabisa tofauti. Tayari amekwisha kufunga ndoa, mimi labda Rosi nimeolewa na Muislamu. Tuko kwenye ndoa, tumepata watoto, na kama ambavyo umesema watoto sharti tukijaliwa watoto na Mungu tuwabatize katika Ukatoliki na walelewe katika imani hiyo ya Kikatoliki.
Ndiyo, sahihi.
Sasa baba anasema hivi, mimi kichwa cha familia ninapaswa kusikilizwa. Kuanzia sasa mtaanza kwenda msikitini, kuanzia sasa mtaanza kusali kanisani kwangu, marufuku kwenda kanisa Katoliki. Nini kanisa linafanya kuhakikisha kwamba huyu Mkristo Mkatoliki ambaye alikuwa katika imani yake, kafunga ndoa katika imani yake, pengine hatolewi huko?
Kanisa liko vizuri sana katika utaratibu unaohusu ndoa na hata hii changamoto linaufahamu, na ndio maana makubaliano yale ya awali niliyoyasema hayo yote yanafanyika kwa maandishi. Huyo wa dhehebu jingine la Kristo au wa dini nyingine lazima aseme hilo kwa maandishi. Kwa hiyo atakapokiuka hilo, basi yale maandishi ndiyo yanayotumika sasa katika maongezi ya kuwarudisha kwenye kanuni, au kwa huyo Mkatoliki kupewa kibali cha kuwa kutohusika tena na ndoa hiyo
Ndio. Na kwa
na muunganiko huo tuseme. Ndio.
kama maana yake kama hakutakuwa na tuseme mwendelezo wa kile ambacho kiliwaunganisha hapo awali, vipi kuhusu watoto sasa? Kwa sababu hofu yangu, kwa mfano tukasema sasa hapo udanganyifu ulitumika, haikuwa ndoa tangu awali, wale watoto inakuwaje?
Hivyo hivyo kati ya huyo uongozi wa kanisa wa huyo Mkatoliki utafikia mwafaka na familia pamoja na hao wa dini au madhehebu mengine.
Sawa, ni ulize swali lingine liloulizwa na msikilizaji wetu. Huyu anasema, mapendo daima ndugu mtangazaji, nichukue nafasi hii kumshukuru baba kwa mafundisho mazuri, anazidi kutukomaza kiimani na kujua mengi kuhusu liturujia. Swali langu, bahati mbaya ujumbe wake ukaishia hivyo, pole tuma basi baba atajibu kwa wiki ijayo. Lakini huyu anasema Kristo tumaini letu, namshukuru ameandika Shemasi, nikusahihishe kidogo, huyu ni baba Kwa majibu mazuri. Narudia swali langu, wiki iliyopita niliuliza, lakini anasema sikusikia majibu swali lote, kwa bahati mbaya alipata changamoto kidogo. Anasema alikuwa nikiwa nimechelewa maungamo, lakini kuna sala yanamuungamia Mungu Mwenyezi, yajulikana kama sala ya kitubio cha jumla. Je, naweza kutumia hiyo nikapokea Ekaristi Takatifu? Stefano Joseph Mhila kutoka Mindola Bahi. Karibu baba.
Tulieleza vizuri sana kusema kwamba kama vile tulivyozoea kawaida, tunanawa, tunajiandaa kwa ajili ya kula chakula, na kile chakula cha Ekaristi sio tu chakula cha kawaida, ile ni mwili na damu ya Kristo, na kwa hiyo tunapaswa kupokea tukiwa katika neema ya utakaso.
Kristo ndio.
Basi ni nzuri kwamba mtu aungame kabla ya adhimisho lenyewe, kabla ya kupokea Ekaristi, lakini basi hashauriwi kupokea Ekaristi yule ambaye ana dhambi kubwa. Hata kama mwanzo wa ibada atasali hiyo sala ya nakuungamia Mungu Mwenyezi, basi hata hapaswi kukomunika, ila anaruhusiwa kukomunika yule ambaye ana dhambi ndogo, na kwa hiyo atasali vizuri hiyo sala ya toba hapo mwanzo, hiyo ibada ya toba ataifanya vizuri, lakini atafanya pia ahadi ya kimoyomoyo kusema kwamba nitaungama mara baada katika fursa ya kwanza ninayopata Baada ya ibada hii. Kwa hiyo kwa mtindo huo anaweza bado kukomunika, atabaki na wajibu huo wa kufuatilia aweze kuungama kwa haraka hizo dhambi zake hata ndogo. Kwa hiyo basi kwa kifupi tuseme kwamba mwenye dhambi kubwa, mwenye dhambi ya mauti, basi asithubutu kupokea Ekaristi Takatifu, kwa sababu kama vile maandiko matakatifu yanavyoweka bayana kusema kwamba anayepokea karamu ya Bwana akiwa na dhambi kubwa, huyo anapokea nini?
Hukumu yake mwenyewe.
Hukumu yake. Basi
Sawa, na hapo na mimi unisaidie baba, kwenye dhambi kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Pengine dhambi kubwa na dhambi ndogo ni zipi? Maana yake mimi ninachofahamu dhambi ni dhambi.
ukubwa au udogo wa dhambi unatokana na mambo kadhaa ikiwemo nia. Utaona kwamba kuna kunuia tofauti katika kutenda dhambi. Kwa hiyo nia ikiwe kamili, alafu swala ambalo linakosewa, kuna swala dogo au kubwa, sawa? Kwa hiyo yule kwa mfano anayeua akiwa amekusudia kabisa, akiwa na ufahamu wote, hiyo inakuwa ni dhambi kubwa. Lakini basi katika kesi zile ambazo mtu hakuwa na ufahamu kamili na swala linalohusiana na hiyo dhambi ni dogo, hiyo itaitwa ni dhambi ndogo.
Haya, tukushukuru sana baba kwa ufafanuzi huo na tukuruhusu sasa ukaendelee na majukumu mengine ya kumtumikia Mungu na mambo ya hapa na pale. Naamini pia shughuli nyingine zinaendelea.
Basi kwa mara nyingine shukurani tena kwenu watangazaji, asanteni pia ninyi wasikilizaji, msikose kuendelea kusikiliza vipindi mbalimbali vya redio yetu Mwangaza na redio zingine za kanisa.